Kwenye mitandao kila siku celebrities hawaishiwi vihoja, ambapo hivi sasa ninapozungumza na wewe kuna jambo jingine ambalo limeibuka ambalo linamhusu Haji Manara ambaye amemjibu ex-wife wake ama mke wake wa zamani kuhusu tuhuma za manyanyaso ambazo sasa nitakusomea kile ambacho kimeandikwa kupitia Instagram na mwanadada huyo anayejulikana kwa jina la Ruby ama wanamuita Ruby binti Salum. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika andiko refu sana kwamba anamkataa Haji Manara kwa kile ambacho alikiandika awali. Sasa nakusomea, anasema kwamba tafadhali sitaki drama zako, manyanyaso niliyopitia kwako Mungu ndiyo anajua. Hakuna neno chafu sijawahi kusikia kwako. Umenitesa sana kwenye ndoa, umenidhalilisha, ukanikashfu na kunidharau kama akawa ametukana hapo. Anasema kwamba ulinitukana kila tusi, sikuwahi kuwa na heshima ya mke kwako. Anamaanisha kwamba yani kipindi yuko na Haji Manara hajawahi kupewa heshima kama mke. Kisha akaendelea kuandika akisema kwamba maneno ya kashfa hadi kwa mtoto wako, na bado ukaniachia mzigo wa malezi hadi leo. Tangu niondoke kwako, huyu mtoto hata sura yako haijui, na nimekaa kimya muda wote kulinda heshima, alafu leo unaniposti kwa jema lipi? Tafadhali naomba usinitumie kwenye drama zako. Ulionipitisha nayo yanatosha, sitaki zaidi. Endelea na maisha yako, niache niendelee na maisha yangu na mwanangu. Naishi na kauli yako, kamwe sitakuja kutia huruma hapa, inshallah, I promise you. Asante. Sasa baada ya kuwa ameandika hivyo, Haji Manara amekuja naye akajibu tuhuma hizo akisema kwamba sometimes mikono inawasha kuandika ukweli, lakini moyo unakataa kwa interest za kizazi chetu. Je, nikiwaambia waja ukweli nani ataathirika? Akauliza. Kisha akaendelea kuandika, hawa wana Insta si ndo watafaidika kwa umbea wa bure bure? Akawa ameweka alama za mshangao. Kisha akaendelea kuandika akisema kwamba acha tunyamaze ili tuendelee kumwepushia hasadi malaika asiye na hatia yoyote, ila wenyewe tunaujua ukweli wote na ushahidi tunao sisi kwenye simu zetu. Kama ilivyo ada, itafutwa soon. So anamaanisha kwamba ataifuta hiyo posti kutokana na kile ambacho amekiandika, kwa maana ya kwamba ni temporary posti. Of course mambo yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, ambapo mwanamke huyu anasema kwamba kipindi yuko na Haji Manara alikuwa akimdhalilisha sana, kwa maana ya kwamba hakuwahi kuwa anapewa heshima kama mke. Lakini mwanamke huyu ambaye anajulikana kwa jina la Ruby anasema kwamba alipitia manyanyaso makubwa sana, na anasema kwamba Mungu ndio anayejua namna ambavyo aliteseka sana kwenye ndoa na maneno machafu aliyokuwa akipewa kwa Haji Manara. Sasa kiukweli kile ambacho kinaendelea kwa sasa tunaweza tukasema kwamba ni kama vile tuhuma ambazo anapewa huyu bwana Haji Manara, na sio mbaya kwa sababu yeye pia amekuja kujibu. Nimekusomea kile ambacho amezungumza kuhusiana na kwamba anasema akiendelea kuzungumzia hilo basi atawafaidisha wambea wa Instagram. Kiukweli mambo ndo yako hivyo. Mtazamo wako uko vipi? Jambo la msingi hapo ni kuweka comment yako kwenye sehemu ya maoni, lakini pia usiache kunifuatilia kwenye Instagram, Facebook pamoja na YouTube, kote natumia jina hili moja la Master Jimmy. Usiache kusubscribe pia kwenye YouTube channel yetu.